Haleluya, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Acha tuombe, wapendwa wa Mungu, wakati tunakutanana tena leo kwa neema kutoka Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaombea saa hii, uitakase, uibariki. Acha neema yako iwe pamoja nasi kwa kipindi hiki. Neno hili ulipake mafuta na liwe msaada kwa maisha yetu katika safari ya kwenda mbinguni. Najua tunahubiri, lakini bado na sisi wenyewe tunataka ile upako wako toka neno iendelee kutushap tena na tena. Bariki saa hii, acha Roho Mtakatifu atawale katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. Wapendwa wa Bwana, ninawasalimieni nyote katika jina la Yesu. Karibu kwa muda huu na Mungu wa mbinguni awabariki. Ni wakati wa Noeli, karibuni mwaka inaenda kuisha. Tunasema mwaka mpya, Noeli njema na mwaka mpya mwema kwa watu wote wanaotusikiliza. Spesialement tunasema Noeli njema na mwaka mpya mwema kwa Wakristo wote wa Bethsaida French Fellowship hapa Winnipeg. Mungu awabariki sana na mkono wake uendelee kwa pamoja nanyi siku zote, msipungukiwe na Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakristo wote, members wetu wote kwa mission yetu ya MIEPI hapo Kongo, kazi ya Mungu iko inasonga mbele. Tunasema Noeli njema na mwaka mpya mwema wa baraka na wa amani tena kwa ninyi nyote na majamaa zenu. Sema Noeli njema na mwaka mpya mwema kwa watumishi wote wa Mungu katika ulimwengu mzima, wale wanaokuwa na mzigo wa Injili. Noeli njema na mwaka mpya mwema kwenu, na hasa pia wale watumishi wote ambao tunafanya nao kazi hapa Winnipeg. Tunawatakia Noeli njema na mwaka mpya mwema, ikuwe ya baraka na amani kwa jamaa zenu zote. Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya, haleluya. Labda mko wa evangeliste, mko mashemasi, mko waimbaji na huduma, waombaji mbalimbali, huduma zote, wale wote wanakuwa na huduma mbalimbali katika kazi ya Mungu. Noeli njema, mwaka mpya mwema, na Mungu wa mbinguni awabariki. Jipeni moyo, jitoeni sana, kazi mnayoifanya si bure katika Bwana. Siku moja mtalipwa na Mungu wetu. Haleluya! Upako umefunuliwa na yule aliyezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya! Upako umefunuliwa na yule aliyezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Noeli tunayoisherekea ni Yesu amezaliwa. Yesu alizaliwa na alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikia neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura 1 ukianza mstari wa kwanza hadi sura 2 yote utakuta historia ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini acha nisome mstari wa 18, sura 1 mstari wa 18, nashuka pale mpaka 21. Biblia inasema nini? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, na kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu, Biblia inasema mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye okoa watu wake na zambi zao. Amene, haleluya. Oh, napenda maneno haya ambayo tunasoma kwa ajili ya kipindi ya Noeli. Ni maneno makubwa, lakini nataka kumbuka maneno haya ambayo tumesoma. Sikia kwa mstari wa 18, napenda hii sana. Mstari wa 18, nataka hii maneno iingie ndani yako. Biblia inasema hivi, aseme alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Sikia, nataka hii, napenda hii tena. Mstari wa 20 aseme mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikia, yule aliyekuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jina lake ni Yesu Kristo. Amefunuliwa, amefunuliwa kwa neno la Mungu. Ni upako ambao ulishuka ndani ya tumbo ya Mariamu. Sikia, alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina lake huyu ni Yesu Kristo, na Biblia inasema huyu ataokoa watu na zambi zao. Huyu anakuja kuokoa watu na zambi zao. Bwana wa Noeli, Bwana wa Noeli amepakwa mafuta. Kia tukisoma kitabu cha Isaya 61, acha nitasoma ile maneno haraka haraka mbele niendelee kabisa. Isaya 61 iko declaration solennelle. Huyu aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu amefunua upako hapa. Sikia Biblia inasema 61 mstari wa kwanza, Roho wa Bwana ni juu yangu. Haleluya, kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Yes Lord, yes Lord, amenitia mafuta juu ya nini? Aseme ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, aseme kutangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Oh, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Haleluya, kuwafariji wote waliao. Na hiyo neno la kwanza hapo aseme Roho wa Mungu ni juu yangu, amenitia mafuta. Oh my God, my God, amenitia mafuta. Unapenda maneno haya. Sikia batoto ya Mungu, nimetiwa mafuta. Yesu anafunua kitu kikubwa hapa. Roho Mtakatifu ni juu yangu na nimetiwa mafuta kusaidia mioyo iliyovunjika, kufungua waliofungwa. Haleluya, haleluya! Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Napenda hii maneno, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana, ili kufariji wote wenye huzuni. Haleluya! Mafuta imefunuliwa.
Mtoto aliyezaliwa amezaliwa kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yo peke ni njo ile mafuta, njo ile uwezo wa Mungu. Anakuja na mission ya kufariji wote wenye biko na huzuni. Mungu afariji batu wenye biko na huzuni. Oh, Mungu afariji majamaa ya batoto ya Mungu wenye biko na mahuzuni. Sijue mahuzuni imekuja kwa njia gani, kwa sababu ya nini, lakini maneno haya kuiguse roho ya mtu mmoja, iingie katika majamaa, iguse roho ya mtu ambaye amesikia. Ikiwa una huzuni katika njia zozote zile, Bwana Mungu akufariji. Wakati unasikia kukumbuka wale wote ambao wameachana na wapendwa wao kwa wakati huu wa shida ya corona, batoto ya Mungu bengi banatoka, watu wengi wameaga dunia, na kwambia ulimwengu fasi yote ni vilio na vilio. Lakini nataka kukuambia yule aliyekuja, Bwana wa Noeli, upako uko juu yake, amekuja na mission ya kufariji wote ambao biko banalia, batu bote benye biko ndani ya mateso, anakuya kusaidia mioyo yao. Tous les affligés, ndio Bafaransa wanasema, wote wafarijike. Sikia nuru ya Noeli, wakati huu wa Noeli ufarijiwe na Bwana. Batoto ya Mungu, maisha ya dunia ni kupita. Sikia nibambie, ulimwengu tuko tunapita. Najua umeachwa na yule uliyempenda sana, lakini tuko tunapita sisi sote, ni njia ya kila mtu, lakini farijiwa na nuru ya Noeli. Ni wakati wa Noeli. Yesu alikuja ili kufariji mioyo ambayo iko inalia, batu wenye biko muhuzuni, alikuja kubafariji. Na wewe, neno la Mungu, upako wa hii neno la Mungu ikufariji mahali uliposikia upendo wa Mungu umefunuliwa. Batoto ya Mungu, upendo wa Mungu umefunuliwa. Toto wa Mungu, acteur principal wa Noeli, yaani Yesu Kristo, amekuja ili kuweza kufariji waliovunjika mioyo, wenye mateso ya kila aina, amekuja kuwatia nguvu. Haleluya! Sikia, kuponya mioyo ambayo imevunjika. Iko declaration solennelle alifanya kuponya mioyo iliyovunjika, kutangaza uhuru wa wanaoonewa, uhuru wa wanaoonewa. Sikia, kufungua wafungwa. Haleluya! Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Neema ya Mungu iwe juu ya mwaka 2021 ambao tuko tunaianza. Ile neema yenyewe ilitufuata mwa hii 2000, mwa hii 2020 itufuate tena mu 2021, ikufuate tena mu 2021 pamoja na jamaa lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iko mafunuo makubwa mengi imetoka huko na huko, mipango ya adui iko mubaya juu ya 2021. Nataka kukuambia neema ya Mungu itakufuata, neema ya Mungu itakufunika, usiogope. Haiko leo ndio shetani alianza vita ya kupiganisha piganisha batu, ya kuinuka inuka mamwisho ya mwaka. Haiko leo, ni tangu zamani. Usiogope yale unayoyasikia na kuombea neema ya Mungu ikufuate. Sikia neno la Mungu linatangaza aseme yule anayekuja, nuru ya Noeli iko kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa 2021 ikuwe mwaka wa Bwana, my God, uliokubaliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ikuwe mwaka wa Bwana ulio Kubaliwa. Haleluya, haleluya! Nasikia ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hii 2021, Mungu wa mbinguni akusaidie iwe mwaka ambayo vinye vitakufuata mwele mwaka useme hakika Mungu alikuwa pamoja nami. Tenye tutamalizia ile mwaka 2021 useme haingekuwa Mungu singefikia hapa, haingekuwa Mungu singekuwa ningali hai, haingekuwa Mungu kweli mambo hii haingefanyika. Utasema maneno ya kushukuru Mungu kwa sababu itakuwa mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya! Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Hii neema ikufuate. Sikia sasa watoto ya Mungu, mstari wa kwanza wa Isaya 61, Biblia inasema Roho wa Mungu ni juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Oh my God, napenda maneno haya. Yesu amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Yesu amefunua Roho Mtakatifu kama upako katika eneo hii. Sikiliza, aseme Roho wa Bwana ni juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Ni mafuta. Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ni mafuta. Amenitia mafuta. Roho wa Bwana ni juu yangu kwa sarabashanda mei de story boria. Amenitia mafuta. Roho wa Mungu akuwe juu yako na uwe na mafuta ya Mungu. Iko anointing, ni upako juu yako. Roho Mtakatifu ni upako juu yako. Iko siri kubwa. Kila kenye Yesu alifanya, siri iko hapa. Roho wa Bwana ni juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Roho Mtakatifu ndani yako ni mafuta. Hii mafuta ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Nataka kukuambia kama alihubiri habari njema, habari njema kama alihubiri ni sababu alipokea mafuta. Roho wa Bwana alikuwa juu yake, mafuta ilikuwa juu yake. Kama alifungua walioonewa ni kwa sababu upako ilikuwa juu yake, yani mafuta. Kama alifungua waliofungwa ni kwa sababu Roho wake, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, na hii ilikuwa mafuta juu ya mtoto wa Mungu. Kama alisaidia mioyo yenye ilikuwa imevunjika ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake na mafuta ilikuwa juu yake. Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe. Mafuta iwe juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu awe juu ya maisha yako. Bwana wa Noeli aliyezaliwa katika Roho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ameifunua mafuta katika huduma yake. Sikia, Yesu amekuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunakuwa na ile haja ya upako wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, muma ministeri yetu yenye tuko nayo, tunahitaji Roho Mtakatifu, mafuta, upako ionekane ifanye kazi katika maisha yetu. Haiko ima upako ya feke. Acha nikwambie watoto ya Mungu, maupako za feke ziko na danganya watu, lakini tuko tunaongea habari ya yule ambaye alizaliwa kwa Roho, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na upako ilikuwa juu yake. Huyu ni Yesu. Ukitaka upako juu yako, hakikisha Roho wa Mungu iko juu ya maisha yako. Upako wa Mungu uwe juu ya maisha yako, original anointing. Watu wanashindwa kutafuta Mungu, banenda wanatafuta maupako. Vile vimaupako viko vinadanganya watu. We peke unajua kama ni bongo ile.
Uko nanyorosha mkono, batu banaanguka. Unajua wewe peke kama ni bongo ile, uko unajua wewe peke kama uko nadanganya batu, batu banaanguka, banaanguka na banavunjika vunjika, bengine inakuwa ni mamasaje juu biko bana balishaanguka sana, mamigulu haikamate tena, baliangushwa sana. Kazi za shetani ziko zinafanya batu kuanguka, upako za bongo. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Yesu Kristo, anafunua upako. Pokea upako kutoka Mungu, pokea upako wa Roho Mtakatifu muhuduma yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Upako umefunuliwa na yule aliyezaliwa katika Roho Mtakatifu. Napenda maneno haya. Nakumbuka katika kitabu cha Marko 4:37 hadi 38, utakutana batu balikuwa banaenda kuvuka ngambo na Yesu, baishamaliza mkutano wanavuka ngambo, na sasa balikuwa biko mkuvuka ile riviere, biko mkuvuka bahari. Biblia inasema upepo ukaja, ikakuya upepo mwingi, zoruba ikayala, ikapiga ile chombo na maji ikaanza, mawimbi ile ikaanza ingia ndani ya chombo, batu wakaona wanataka zama. Na Yesu upako wenyewe ilikuya, alikuwa anapumua, anasinzia, analala yake pale kwa amani. Na watu wakaja kumlamsha, Bwana, metre, mfalme, mbona tunaangamia? Mbona auone hii mambo yenyewe inatutokea? Na Yesu akaangalia, batu biko panike totalement, batu biko na hofu ya ajabu. Yesu akanyoosha mkono, akanyoosha mkono, akasema kimya bahari, silence, kimya bahari. Batu balijua njia ya kukimbilia, balikimbilia yule aliyekuja amejaa upako, ule mwenye alikuya ambaye ni upako, ule aliyezaliwa katika upako, alitembea katika upako. Haleluya! Kama ulizaliwa mara ya pili, ulizaliwa na nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako, una upako. Rabarabashandarebosi, una upako. Sema upako Bwana, seri bantu teproria, sema upako. Kama umejazwa Roho Mtakatifu una upako. Bakalamusha mtu mwenye anayala upako facilement, akasema na zoruba, kimya, silence. Zoruba iwe kimya katika maisha ya watoto ya Mungu. Zoruba iwe kimya ndani ya makanisa. Zoruba iwe kimya kwa makazi yetu. Zoruba iwe kimya katika maisha yetu ya kila siku. Zoruba yenye kunajipanga mu 2021 itulie katika jina la Yesu kwa nguvu ya neno la Mungu. Yesu anasema silence, kimya, na bahari ikatulia. Haleluya! Hii ni upako. Aliyezaliwa na upako ameifunua upako. Aliyezaliwa katika Roho, upako ilionekana katika maisha yake. Sikia, upako imefunua aliyezaliwa katika upako. Napenda neno hili, iko ufunuo kutoka Mungu. Yule ambaye alizaliwa siku ya Noeli ni upako, ni upako mtumbu ya Maria, upako mtumbu ya Maria. Neema gani huyu binti alipata kumzaa Yesu Kristo katika maisha yake. Sikia, Noeli hii mwaka iko naenda inaisha, tutoke mwa hii mwaka tumehakikisha Yesu amezaliwa ndani ya maisha yetu. Sikia batoto ya Mungu, hiyo ni upako ikanyamanzisha hiyo tampete, ikanyamanzisha zoruba. Zoruba inyamanze katika maisha ya batoto ya Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia wana wa Mungu, ninyi mnaosikia maneno haya, batoto ya Mungu, Yesu hakuja tu kusaidia au kuponya mioyo iliyovunjika, lakini pia alikuja kutuliza mioyo inayosumbuka. Haleluya! Kama kuna mtu moyo umevunjika, aponywe na Mungu. Kama kuna mtu roho iko trouble, in trouble, ule naye sikia upako wa ya Yesu Kristo, upako wa neno la Mungu itulize maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ile siku batu walikuwa na mioyo yenye ilikuwa ishakuwa trouble, iko trouble na situation, zoruba inabatesa, zoruba habajue bakimbilie wapi, zoruba inapiga sasa chombo, batu wanaona tu ni kukufa. Yesu, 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 tunakufa, tunakufa, na zoruba iko inapiga chombo, maji naanza ingia, batu biko trouble. Nini na kutrouble leo? Batu biko trouble bumahabari habari tu wenye sijue niseme nini, wenye aweze hata trouble batu buna trouble batu, mi yangu hapana vile uko trouble na nini? We lamusha Yesu tu, ni upako. Yesu wa Noeli hii nataka kuambia ni upako. Yesu wa hii Noeli iko Yesu tunakumbuka alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na upako ilikuwa juu yake, na upako wake ilinyamanzisha tampete katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila yenye iko ina trouble watu maisha leo, iko na trouble watu mioyo ndani ya maisha leo, kila usabie yote ufikiri yote yote nyeko na kutrouble leo, mi nataka kukuambia kama dawa ya ile maneno yote ni upako. Haleluya, haleluya, haleluya! Dawa ya mambo hayo yote, o muda wangu nakimbia, ni upako. Tafuta Mungu, uingie ndani ya moto, uingie ndani ya upako, ni jibu ya kila kitu. Haleluya! Hii wakati mtu asiache, usikuwe déconnecté. Kama unaogopa ogopa bumabitu wa mingi mingi, we ukwe tu ndani ya moto ukwe tu ndani ya moto. Ile moto haikwake ya muzaa. Oh, haleluya! Na kutangazia habari ya moto ya upako. Aliyezaliwa Noeli hii alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, amefunua upako. Tafuta upako, tafuta moto, kuwa karibu na Mungu. Ni wakati wa kusogelea Mungu. Basi hata uulize huku, hata useme opinion yako ni nini, opinion yako ni nini, wewe utasema nini? Hakuna jibu yenyewe watakupatia. Mko mnaogopa vitu ya bure, ya bure yenyewe haina maana. Hatujue nini itatokea, nini itatokea, vinye vitatokea si vitokee. Ingia ndani ya moto, njo jibu ya kila kitu. Haleluya, lei mei, upako ikwe juu yako katika jina la Yesu, na kumwangia upako kama mchungaji wako, na kumiminia upako kama mtumishi wa Mungu. We mwenyewe unasikia maneno haya, upako iwe juu yako. Haleluya! Upako ni jibu ya vitu mingi mu maisha yako. Upako iwe juu ya maisha yako. Sikia, upako inamvunia Mungu mioyo mingi. Batumishi ya Mungu, tunahitaji kutafuta upako, upako original. Hapana ima upako yenyeko kumasoko, bitu ya bongo. Kamata hii na batu iko natafuta, wanakimbia kimbia, na mimi ni kwemi naangusha batu. Kuangusha batu haitababeba mbinguni, iko bitu bure ile. Sa Mungu anaangusha watu ababatili yake hata mkono. Uwezo ya Mungu ikishuka mkanisa, na watu wengine wenyewe wanajaa Roho Mtakatifu batashindwa kusimama kwa miguu yao wenyewe, wataanguka chini, kwa sababu upako inashuka. Uwepo wa Mungu unatembea ndani ya kanisa. Haiko bitu ya kwenda natafuta, hautaujua Mungu atashuka saa gani, hauwezi jua. Tafuta upako. Bakristo ya makanisa yetu, mutafute upako na Mungu atawabariki.
Petro sa alikuwa anahubiri siku ya Pentekoste baada ya kupokea upako, akahubiri aseme mioyo ya watu ikachomwa kwa sababu upako ilikuwa juu yake. Tutahubiri injili ya moto ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, iko nafanya kazi. Ile siku 3000 personnes baliokoka. Haleluya, 3000 personnes baliokoka. Hii njo moto tunahitaji, hii njo upako tunahitaji, na Mungu wetu awe pamoja nasi. Nasikia muda wangu umeisha kabisa, lakini nakubariki, mimi nakwambia kitu kimoja, aliyekuja katika Roho Mtakatifu ameifunua upako katika utumishi wake. Upako umefunuliwa na yule aliyezaliwa katika Roho Mtakatifu. Umiminiwe upako. Maombi yangu leo ni kwamba watumishi wa Mungu, Mungu atuongezee moto katika huduma yenye tuko tunafanya. Mungu akubariki na Mungu abariki maneno haya. Moto wa Mungu kufuate, moto wa Mungu itembee nyumba ya watoto ya Mungu. Moto ya Mungu isizimike katika maisha yenu. Moto ya Mungu mu 2021, moto juu ya moto, upako iendelee kukufuata ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana kwa maisha yako. Noeli njema na mwaka mpya mwema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Amen. Baba, ninasema asante kwa neno hili, asante kwa moto, asante kwa uwepo wako. Tunaomba mwaka huu tunaenda kuimaliza, tunaimaliza ndani ya moto, na mwaka yenyewe nakuya tuingie ndani ya moto na tupenye katika moto kila siku kwa jina la Yesu Kristo aliye. Batoto yako bakwe connecte kila siku na nguvu za Roho Mtakatifu zionekane katika maisha ya watoto yako kwa jina la Yesu Kristo aliye. Najua moto ni uponyaji wetu, najua moto ni kuondoa trouble maisha yetu, najua moto ni jibu ya maprobleme zote tuko nazo, ni jibu ya maulizo tuko naye. Acha moto itembee maisha ya watu kwa jina la Yesu tunaomba, amen, amen. Mungu akubariki. Amen. Kirabarabashandara.